Nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya na uwezo wa kuwepo hapa hii leo. Vile vile nichukue nafasi hii kushukuru Vijana Real Estate kwa kunipa heshima hii ya kuwa balozi wao na balozi na uzinduzi wa mradi huu wa Soga, wa viwanja vya Soga. Bila shaka yote waandishi wa habari wenzangu mnafahamu kwamba mara nyingi mimi huwa nakuwa upande huo na sio upande huu. Kwa hiyo kuwepo kwangu huku na kumulikwa na kamera nyingi namna hii kwangu ni kama experience mpya. Lakini nashukuru sana kuwepo hapa na niseme wakati na nimeamua kurudi Tanzania moja ya malengo yangu ilikuwa ni kuja kufanya kazi na Watanzania wenzangu, na niliamua kurudi Tanzania nikiwa na nguvu ili tuweze kufanya shughuli kama hizi za ujenzi wa taifa. Kwa hiyo nafasi hii ilipojitokeza nikaipokea kwa mikono miwili kwa sababu nafahamu umuhimu wa real estate. Kwa wale wanaosoma uchumi wanafahamu kabisa kwamba ujenzi wa nyumba, uuzaji wa viwanja ni ishara kwamba uchumi wa nchi unakuwa. Hivyo tunavyoona kwamba kuna viwanja, kuna demand ya viwanja, demand ya makazi, maana yake nchi yetu uchumi wake unakuwa kwa kasi sana. Kwa hiyo na kama walivyosema wakurugenzi wetu, viwanja vile nimeviona mwenyewe kwa macho yangu, vimepimwa. Kwa hiyo ukinunua, Vijana Real Estate wanakutengenezea na hati. Hivyo wewe ukifika ukaweza kutoa pesa kama ni kwa mafungu kidogo kidogo kudunduliza au kwa taslimu. Ukishamaliza tu unaanza kujenga, huna wasiwasi na vipimo vyovyote. Mimi tayari nimeshachukua kiwanja, nimeshachukua eneo pale. Kwa hiyo umetolewa wito wa waandishi wa habari kuja kununua viwanja pale. Kama unataka kuwa jirani yangu na kukaribisha sana, ila uwe jirani mzuri. I hope utakuwa jirani mzuri.